Ambalo Mungu amekuwa akisema na mimi ikiwa likinifundisha. Kwa hiyo ni vizuri pia sisi wote pia tukashirikiana katika kujifunza nini maana ya neno la Mungu, lakini pia faida za neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Amina. Tutakwenda kujifunza maneno ambayo huenda umekuwa ukiyasikia mara kwa mara, lakini neno la Mungu ni lile lile. Bwana asifiwe sana. Ukiliamini lilipokuwa jana, lilipokuwa juzi, ulivyolisikia enzi hizo, hata leo liko vile vile, lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tumeanza kujifunza maneno ya Mungu mazuri sana kuanzia ibada ya asubuhi, nami nikasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa watu ambao wameanza ibada ya asubuhi, tunaenda kufanya mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikisema Mungu anatupenda wanamchikichini. Mungu anatupenda tena anatupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama upo mahali hapa Mchikichini, jipige kifua, ujiambie kwamba Mungu ananipenda lakini ananipendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye kila kukicha yupo mahali hapa kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuelekeza. Hataki hata mmoja apotee, bali anajaribu kutusogeza karibu, anajaribu kutuleta, kutukaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa tunaendelea tunatafuta kusogea mbali na yeye, lakini Mungu ni wa upendo wa ajabu. Haleluya. Hebu tumpungie Bwana mikono. Kama una amani, punga mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwalimu wa asubuhi ametufundisha somo nzuri, anatuambia kuzaliwa kwa mara ya pili ni kufanya upya na kupata maisha ya kuishinda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kwamba kuwa na mtu ambaye hapendi kuishi maisha ya kuishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Watoto wametuimbia wimbo mzuri, wakatuimbia wimbo mzuri, nikasema ye Mungu asante. Imani kwaya ikatuimbia wimbo mzuri, sema heri aliyesamehewa dhambi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu, kama unaandika kichwa cha habari, andika toba ya kweli na faida yake kwa maisha ya muamini. Toba ya kweli na faida yake kwenye maisha ya muamini ndilo somo tunakwenda kujifunza kwa muda mfupi kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa akitufundisha. Nimekuwa nikimwambia Mungu, Mungu nami unapotembelea wengine usinipite. Huyo mtu aliyeingiza huo wimbo, Mungu ambariki sana. Amegusa ndani ya moyo wangu kwenye ombi ambalo nilikuwa nalo. Ubarikiwe sana. Toba ya kweli na faida yake kwenye maisha ya muamini. Maana yake sisi tunayemwamini Kristo, ambaye tunamwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumzia habari za toba, asubuhi tumeambiwa kwamba mafundisho tunayofundishwa ni yale mafundisho ya kukulia wokovu. Bwana asifiwe sana. Mungu anahitaji tujue neno la Mungu, tujue mapenzi yake. Ndio maana anajaribu kutupa yale tunayoita kwamba ni maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kila mmoja aweze kuwa na uwezo wa kuyachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anakuja kwa lugha nyepesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli na faida yake kwenye maisha ya mwamini. Kwa hiyo tunapozungumzia toba, ni hali ya kukubali moyoni mwako ya kuwa umefanya dhambi na hivyo unahitaji msamaha wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kukubali ndani ya moyo wako, kitendo cha kuchuchumaa ukaona kwamba mimi sifai tena, Kitendo cha kujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kukubali kwamba mimi hapa nimemkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na hivyo unahitaji, mtu anakuwa anahitaji rehema za Mungu katika damu ya Yesu Kristo ambazo zinapaswa kuhusika mahali hapo. Tusome katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa akizungumzia katika ile hali ya maisha kama maisha tunayoishi leo hii, kwa maana ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo inatawaliwa na mkuu wa giza ambaye ndio mfalme wa dhambi. Kwa hiyo tunatembea katika dunia ambayo ina maovu. Bwana asifiwe sana. Akajaribu kusema kwamba na kuonyesha watu wa Mungu tunapaswa kuishi maisha ya kujitakasa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye haya maandiko Yohana mtume alitaka kutuonyesha kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na tunamfanya Mungu kuwa mwongo. Hebu shahidi ni wewe mwenyewe. Angalia ni vitu gani ambavyo huwaga vinakukwaza, unajikuta tayari umeshaanza kufikiria mambo ambayo ni kinyume na Mungu. Watu wa Mungu, tunapozungumzia habari ya dhambi, dhambi sio kitu ambacho tuseme kwamba ni kile watu wengi wamezoea kusikia uzinzi, uuaji, wizi, ndo dhambi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo bila Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kuhusika, unaweza kujikuta kila siku tuko na wewe mahali hapa tunaabudu, tunasifu, lakini tunajikuta tunatembea katika hali ya upotevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumwomba Roho Mtakatifu ahusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama au tukikubali kuwa tuna dhambi na kuzitubu, Mungu atatuondolea dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kitu kinachoitwa toba tumesema kwamba ni ile hali ya wewe mwenyewe kujua kwamba nimekosea na kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana na kufanya maombi ukimsihi Mungu, e Mungu, naomba unisamehe. Mungu anapendezwa na moyo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema kwamba hatuna dhambi, Yohana akasema tunakuwa tunajidanganya wenyewe. Tunachopaswa kukifanya kila siku, tunapaswa kuomba maombi ya rehema, kuomba rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatembea barabarani, vitu unavyokutana navyo vinakuwa ni sababu ya wewe kumtenda dhambi Mungu. Unaanza kufikiria, unaanza kutamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika dunia ambayo vikwazo ni vingi. Ndugu yako anaweza kukukwaza, jirani yako anaweza kukukwaza, mwanafamilia anaweza kukukwaza, ukajikuta umetenda dhambi. Kinachopaswa ni kufanya nini? Ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo ile hali ya kukubali Moyoni mwako kwamba umekosea na kuja mbele za Bwana na kumwomba Mungu ili akusamehe, hicho kitu ndicho kinachoitwa toba ya kweli. Unajilaumu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini toba ni ile hali ya kukusudia moyoni kutokuendelea tena na dhambi baada ya kutubu. Pointi ya pili, toba ni ile hali ya kukusudia moyoni unapokwenda kutubu. Maana yake sio kitu ambacho kinakuja ghafla. Unasikia moyoni mwako, unaanza kujuta, unachukua muda, unaanza kujilaumu, unaanza kuchukizwa na yale mambo ambayo umeyafanya, mpaka inafika unachukua hatua, unasema nimekaa nayo muda, ngoja niende nikayatubie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamefanya dhambi kuwa ni rafiki yao. Usije ukaruhusu maishani mwako kufanya dharau ya kuidharau dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea umeanguka katika dhambi, kinachotakiwa nenda umwombe Mungu. Usikubali moyo wako ukazoea dhambi hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo toba ni hali ya kukusudia moyoni kutokuendelea tena na dhambi baada ya kutubu. Unasema moyoni mwako, hiki kitu naanza kukiacha, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo unapotubu ili hali hauna mpango wowote wa kuziacha dhambi zako, toba yako ni sawasawa na bure. Kitu kinachoitwa toba sio kitu cha michezo. Unapoamua kutubu dhambi kabisa, uzamirie ndani ya moyo wako kwamba hii dhambi na kwenda kutubu, Mungu naomba nisaidie. Bwana asifiwe sana. Bila hivyo yatakuwa ni maigizo. Tutakuwa tunafanya maigizo ambayo kila siku watu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia moyo na sio maneno. Unapokuja mbele za Bwana, jaribu ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya moyo, anasema kweli, hakika Baraka amekubali ndani ya moyo wake, sio maneno tu, lakini hata ndani ya moyo wake amekubali kwamba anahitaji msaada, anahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ehe. Kwa hiyo ile hali ya kuwa tayari kwenye moyo wako umefanya maamuzi ya kuachana na hizo tabia ambayo ni mbaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya moyo wako una mentality ya kuachana na dhambi, ya kuacha tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anahitaji kutokea kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana asifiwe sana. Soma katika kile kitabu cha Mithali, Mithali 28 mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua uko karibu na Mungu, unajua uko kilomita mia ngapi umeshafarakana na Mungu. Kinachopaswa kufanyika ni kitu gani? Ni hali ya kuja kwa Mungu na kutubu. Sema, Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutubu ni kurejea, kumrejea Mungu. Dhambi ndiyo kitu ambacho kinamweka mtu mbali na Mungu. Tunapokuwa tumeanguka katika dhambi, maana yake tumetoka katika uwepo wa Mungu, tumekwenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisa cha mtu mmoja alikwenda mbali, akamwacha baba yake, akamwambia baba, mnakijua kile kisa cha yule mtu, asema naomba unipe fungu langu. Baba yake naye akawa mwaminifu sana, akampatia, akachagua maisha ya kwenda mbali. Alipokwenda akafika huko, Akaanza kufanya mambo ya ajabu, mambo ya hovyo, amekwenda yuko mbali na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wamekwenda mbali na Mungu ndio watu ambao wanafanya mambo ya ajabu. Angalia, unapojikuta umekwenda mbali na Mungu, jaribu kutafuta namna ya kumrejea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumrejea Bwana ni pamoja na kuziungama dhambi zetu. Tunapoziungama dhambi zetu, maana yake tunamrejea Bwana, tunafanywa kuwa upya, tunazaliwa kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa kweli ambaye zamani alikuwa ni rafiki yako, angalia uko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bado uko pamoja na Mungu ama uko mbali? Haijalishi tunakutana mahali hapa, tunaweza kuwa tuna mazoea ya kukutana mahali hapa, lakini katika ulimwengu wa roho tumeshakwenda mbali sana, tumeshamwacha Mungu, tunatembea wenyewe, tumefarakana na Mungu. Kinachopaswa kufanyika ni kitu kimoja tu, kufanya toba, rito, kufanya toba ya kweli. Haleluya, toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kumkaribia Bwana kwa mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala isikusumbue kuona watu tunaimba, isikusumbue kuona watu tunaacha kazi zetu tunakuja kanisani. Tunaweza kuwa tunakuja kwa desturi tu, kwa sababu si Jumapili, watu wakiniona nikiwa nafanya kazi watanicheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu nitakuwa mtu wa maajabu sana nisipoenda kanisani watu wanione. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itakuwa ni vizuri kama tumekuja kanisani, tumekaa pamoja na Bwana, tumemkaribia Bwana, tunatembea pamoja na Bwana katika ulimwengu wa roho. Hatuko mbali katika kimwili, tuko mahali hapa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anatutafuta, anasema watu wangu wako wapi? Watu wangu wako wapi? Ni hakika tunapaswa kumrejea Bwana, tunapaswa kumrudia Mungu ili tumsikie. Riko, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Usitafutwe na Bwana, usitafutwe na Bwana wakati tunakuona uko mahali hapa. Hariko magoli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kuzidi mambo ya desturi ya kuwepo mahali hapa. Mimi nakaa hapa hapa, nikishia nisema wazee wa kanisa wasiponiona watasema niko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wasiponiona nikiwa nimeingia kanisani watajiuliza niko wapi, lakini napaswa kuyapita hayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo toba ya kweli ni kumrejea Mungu wa kweli. Unaweza kuwa unaishi maisha umefarakana, umefarakana na Mungu wako, wewe unatembea kivyako, unatembea tu kwa sababu watu hawajui, wanakuona uko kanisani. Wewe na Mungu wako unajua upo kilomita ngapi, unajua unatembea na Mungu au utembei na Mungu. Wewe ndiye unayejua. Kama unajua uko mbali na Mungu, Mungu yuko mahali hapa anakuita, anakwambia mwanangu, njoo pale pale uliponiacha ndipo nakusubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja mbele za Bwana kwa ajili ya toba, tunatubu. Tumesikia neno la Mungu, tukijifanya kwamba hatuna dhambi tutakuwa tunajidanganya wenyewe, wala tumdanganyi Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa imefika mahali katika ulimwengu wa roho ukamwacha Bwana ukatembea huko katika dunia, sauti ya Bwana inakuita, inasema mwanangu, njoo pale pale uliponiacha, pale pale msalabani na kungoja. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Yesu ni wa upendo, Mungu ni wa upendo, anatuhitaji hata leo, anahitaji kuona tukiwa tumemkaribia, anahitaji kuona tukiwa tunamtumikia, kwa maana yeye anatupenda na pia ametupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa hiyo dhambi ndicho kitu ambacho kinamweka mbali mtu na Mungu. Dhambi ndio kitu kinachomfarakanisha mtu na Mungu. Mtu anakuwa mbali sana kwa sababu ya dhambi, na dhambi dawa yake ni kuitubu, ni kutubia dhambi, ni kwenda mbele za Mungu na kukiri kwamba Mungu, nimekukosea, naomba unisamehe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sote tunajua kwamba Mungu, hebu tusome katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, mstari ambao umezoeleka, lakini ni mstari wa maana sana katika Biblia. Anasema ile Yohana 3 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumrejee, tumrudie Bwana ambaye kwa namna moja au namna nyingine tulimwacha. Mungu atusaidie. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanaye ili ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wote tunajua Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili kila amwaminie, anayemwamini asije akapotee, bali aje kuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutubia dhambi zako bila kumwamini Yesu Kristo na kuamini damu yake kwa ajili ya dhambi zako ni kukataa kumrudia Bwana. Inapofika mahali unachagua maisha ya kukaa na dhambi, maana yake umechagua kumkataa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumrejea Mungu kwa toba ya kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasemaje? Matendo katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari ule wa 19. Nasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona mtu anapochukua maamuzi ya kutubu dhambi, maana yake anakaribisha nyakati za kuburudika. Ndugu zanguni, nataka niwaambie, dunia hii ina mambo mengi ya ajabu sana. Mtu anapokuwa ameamua kuichagua dunia, anaishi maisha mabovu. Kama utakuwa ni kijana, angalieni watu wale ambao wameichagua dunia, hata kama bado ni vijana, ukiangalia utakuja kukuta kwamba ni mtu ambaye kabisa kabisa unaweza kumfananisha na mzee wa miaka 80. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameinyonya dunia Na dunia imemnyonya, amekuwa ni kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatembea hana matumaini, kwa sababu ndani yake sauti na mhukumu. Kila siku ngoma inapigwa, anakumbuka kwamba hii njia nilionayo si sahihi. Hana amani. Dhambi inaondoa amani ndani ya mioyo ya wanadamu. Anatembea huku hana amani, anakuwa ni mtu hana uhakika wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema kwamba tunapokuwa tumetubu dhambi, tunakaribisha maisha mapya, maisha ya kuburudika katika Roho Mtakatifu. Unaanza kupokea furaha. Ulikuwa ukitembea huna amani, unatembea huna uhakika wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuwa na uhakika kwa sababu unajua hata kesho nikifa tayari naenda kumlaki Bwana Yesu. Lakini sivyo ilivyo kwa watu ambao wameichagua dunia. Kila kukicha wanasema yeah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotubu toba ya kweli, maana yake dhambi haikusumbui tena. Mungu anakuja na futa, anaosha, unakuwa mweupe. Kama ulikuwa ukitembea unasikia maumivu, huna uhakika wa kesho, unatembea huku na furaha, una amani. Haleluya! Una uhakika wa kesho, kwa sababu una uhakika kwamba Kristo niko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba tubuni ili mrejee, zilipate kuja nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya toba ya kweli, inakurejesha katika mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unakuwa na uhakika wa baadaye. Unakuwa na uhakika wa baadaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia kile kitabu cha Warumi. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10. Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9. Bwana asifiwe sana. Tupo kwenye pointi inayosema kwamba kutubu kuna turejeshea mahusiano sisi kati ya sisi na Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Warumi 10 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ndani ya mioyo lazima tuamini, lakini tukiri kwa vinywa vyetu, tukimkiri Kristo. Bwana asifiwe sana, ndipo tutakapo pata rehema. Bwana asifiwe. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 5. Tunakwenda kuangalia pointi ya pili ili tuende kufanya maombi. Bwana asifiwe sana. Ningetamani kuona kila mmoja anajiombea, anamwomba Mungu, anaomba kumrejea Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Kama kutakuwa na mtu amefika anaweza kusoma ili twende haraka. Amen.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu,
ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Ukafanya matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu jinsi anavyotupendelea kila siku, anatuambia kwa sauti ya upendo, anatushauri. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka. Bwana asifiwe sana. Ni wapi ulikoanguka? Kila mmoja kwenye nafasi yake anajua ni wapi nilipoanguka. Unajua, ukifikiria ndani ya moyo wako unajua hapa nilianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba hapa nilianguka, lakini Mungu anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Ni wapi ulipoanguka? Ni wapi ulipopoteza njia? Rudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi ulipoanguka? Akasema ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tumeokoka, tunaanza maisha mapya, maisha ya wokovu, tunaanza kufurahia maisha ya kumtumainia Bwana. Lakini mtu anapoanguka kwenye dhambi, maana yake yale maisha anayapoteza. Mungu anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukatubu, ni wapi ulipoanguka, ukatubu ili ukaweze kuyarudia yale maisha ya kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba twende tukaangalie faida za kufanya maombi ya toba. Tumetoka katika kujifunza nini maana ya toba ya kweli. Nini tunakipata katika kutubu na kuungama dhambi zetu? Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura 24 mstari wa 46. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura 24 mstari wa 46. Mtumishi soma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 46 na ule mstari wa 47.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 44 na kuendelea, tutasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote mliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndiyo.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa, kwanza Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu.
Ndiyo. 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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina la Kristo Yesu habari ya toba na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya toba na ondoleo ya dhambi, vinapatikana katika jina la Kristo Yesu. Faida ambayo nimeiona mahali hapa, unapotubu unasamehewa dhambi zako na kuachiliwa, pia hati za mashtaka zote zinafutwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Unapotenda dhambi, unapomkosea Mungu, shetani anaandika wakala mrefu sana, anakushtaki, anakushtaki kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anakushtaki ili uwe ni haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba huyu mtu ni wangu kwa sababu tayari ametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umefanya dhambi, lakini unapotubu dhambi unasamehewa dhambi zako zote, lakini zaidi unaachiliwa, unakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Na zaidi pia ambayo nimeipenda, hati ya mashtaka inafutwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi ambao mioyo yao inawashtaki? Ni wengi sana, wanatembea, shetani ana mashtaka, amekuandikia waraka mkubwa wa vitu ambavyo umevifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kama utakuja kwa Bwana Yesu, kama utakuja kwa Mungu na kuungama dhambi zako kwa moyo wa dhati kabisa, ukidhamiria kwamba unaenda kuacha, oh, hati ya mashtaka itaondolewa, dhambi zako zitafutwa, utawekwa huru, utakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Utapata kumrejea Bwana, utapata nyakati za kuburudika. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo nyakati za kuburudika, zipo nyakati za kumtumikia Bwana, zipo nyakati za kumfurahia Bwana. Lakini sasa tutamfurahiaje wakati tayari tuna mashtaka? Nani aliyewahi kuwa na amani akisikia anatafutwa na polisi? Bwana asifiwe sana. Unaambiwa umekosea, umeshtakiwa polisi, arabi na kutafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo katika maisha ya Mkristo. Unapokuwa umetenda dhambi, kuna arabi inakufuatilia, inakufuatilia hata utakapofika wakati wa kusema nimechoka maisha ya kukimbia, ngoja nije kwa Bwana Yesu, nimrudie Bwana ambaye ni Mungu na Mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpungie Bwana mikono. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanahitaji nyakati za kuburudika? Wangapi wanahitaji nyakati za kurejea kwa Bwana? Wangapi wanahitaji urejesho? Ni leo hii Bwana anasema pamoja na wewe, anahitaji akurejeshe wakati wa kuburudika, zile nyakati zako ambazo ulikuwa ukimwomba Mungu, ukimuimbia hadi machozi ya furaha yanatiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na wewe kwamba umrudie Bwana ukiwa na nia ya dhati kabisa, umrudie Bwana na kuhitaji pale pale ulipomwacha, yuko pale pale anakukaribisha, anasema rudi mwanangu, njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakukaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliyekwenda mbali, uliyekwenda mbali, ifike hatua useme namrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapotubu unasamehewa dhambi zako na kuachiliwa, unakuwa huru. Unapokuwa unaishi maisha ya dhambi, unaishi maisha ambayo unajisikia hauko huru, unasikia kufungwa, umefungwa, shetani amekuweka katika gereza. Bwana asifiwe sana. Leo hii tunamwomba Mungu ili Mungu akavunja gereza ambalo limefungiwa watu wanachungulia nje. Leo hii Mungu anataka kuvunja gereza ambalo watu wamefungiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutubu dhambi zetu ili tuweze kupata nyakati za kuburudishwa, lakini pia hati za mashtaka ziondolewe. Bwana asifiwe sana. Utatembea hakuna sauti ambayo inakushtaki. Shtaka lako Mungu ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa, lakini na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotubu kwa kuamua, hakika kutoka moyoni unasamehewa na kuachiliwa dhambi yako kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba Mungu husamehe na kuachilia kwa wale ambao wamefika kwenye hatua ya kukubali na kutubu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini faida ya pili ambayo tunaipata katika kutubu ni kupisha ghadhabu ya Mungu iliyokuwa tayari kuja kwako. Bwana asifiwe sana. Faida ya kutubu ni kuipisha ghadhabu ya Mungu, kuipisha ghadhabu ya Mungu iliyokuwa tayari kuja kwako. Yohana 3 mstari wa 6. Kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 6. Yohana 3 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 6 anasema, kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Anasema upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezekana kuwa mambo haya? Yesu akamjibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo samahani, tuunganishe na katika kile kitabu cha Yona. Yona, kitabu cha Yona, kama kutakuwa na mtu ambaye atafika haraka atasimama asome kitabu kile cha Yona sura ya 3 mstari wa 6. Wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia. Mwanadamu na mnyama pia nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya Na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatendea asilitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kutubu ni kuipisha ghadhabu ya Mungu iliyokuwa tayari kuja juu yako. Bwana asifiwe sana. Huyu mfalme wa Ninawi, Mungu aliona maovu ambayo yalikuwa yakifanyika katika ule mji, akatuma mjumbe akasema, nenda ukamwambie mfalme kwamba ukisoma pale, zitakapoisha siku 40 mimi nitafanya kitendo kikubwa sana. Mfalme naye aliposikia hiyo habari akakubali, akaamua kushuka katika kiti chake cha enzi, akatangaza, akatoa tangazo katika mji ule, akasema watu wote, wanyama wote, mifugo yote, watu wote, naombeni twende kufanya maombi ya toba. Bwana asifiwe sana. Akasema hata mnyama asije akapewa maji, asije akapewa chakula, tumemtenda dhambi Mungu, na tazama ghadhabu yake iko juu yetu na kuja kutuangamiza. Akashuka na watu wa mji ule wakamkubalia, wakaenda mbele za Bwana wakaomba maombi ya toba, Mungu akagairi ile ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapokuwa umefanya maombi ya toba, yale ambayo Mungu alikusudia kukufanya kama adhabu, atagairi, atakurejeshea nyakati nzuri, atakurejeshea nyakati za furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Ninawi wakamlilia Bwana, wakatubu dhambi zao. Hii ndiyo faida ya kutubu. Haleluya! Faida ya kutubu, na wewe unaepuka ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitaka kuangamiza watu wote wale wa Ninawi katika mji ule, lakini alipoangalia moyo yao akaona wamekusudia kumwomba Mungu msamaha. Leo hii hapa Mchikichini, leo hii Tanzania yetu, dunia yetu hii, ikifika mahali tukajitumaa tukasema Mungu tumekukosea, Mungu atagairi yale mabovu, yale maovu ambayo alikusudia kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mji mkubwa wa Ninawi, kwa sababu ya uovu wao, lakini kwa sababu walitubu, wakaanguka na kutubu, Mungu akaona mioyo yao, akagairi yale maovu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toba ya kweli inakuepusha ghadhabu ya Mungu ambayo tayari Mungu alikuwa ameipanga juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe na mioyo ya toba, tuwe na mioyo ya kutubu, tuwe na mioyo ya kujitakasa kila kuitwapo leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa maovu ambayo tulikuwa tukiyafanya, ilikuwa sisi tufe, wewe ulikuwa ufe, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu soma kitabu kile cha Luka sura ya 13. Sura ya 13 mstari wa 3. Kitabu kile cha Luka, Luka mtakatifu sura ya 3, sura ya 13 mstari wa 3. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 13 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasemaje?
Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 3
Ndiyo.
sema katika jina la Bwana.
Amina.
Nawaambia sivyo, Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, wadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tutakuwa ni watu ambao tunafanya maovu, kama tutakuwa ni watu ambao tunafanya maovu, Mungu anaweza akatuangamiza, wala hana mchezo. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa unafanya maovu, Mungu anakuangamiza. Lakini leo hii kama utakuwa na moyo wa kugeuka, Bwana Yesu asifiwe sana, na kufanya toba ya kweli, Mungu yupo tayari kumsamehe mtu ambaye yupo tayari kujilaumu kusema nimeziacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida ya tatu, kutubu hutengeneza kukubaliwa na Mungu. Kutubu kunatengeneza kukubaliwa na Mungu. Tunapokuwa tunajitakasa, tunatubu dhambi, mtu akifanya dhambi basi akitubu anatengeneza kukubaliwa na Mungu. Naomba nisomee Isaya ile sura ya 57 mstari ule wa 15. Isaya sura ya 57 mstari wa 15.
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 57 mstari wa 15 Bwana.
Ndiyo. Amen.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe ulikuwa adui wa Mungu kwa sababu ya dhambi zako. Sisi tulikuwa maadui za Mungu kwa sababu ya dhambi ambazo tulikuwa tukizifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tumetengeneza uadui kati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maovu ambayo tulikuwa tukiyafanya, lakini tunapokuwa tumefika hatua ya kufanya toba ya kweli, itatufanya kuwa au itatufanya kukubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Halo, wangapi wanahitaji kukubaliwa? Haleluya, haleluya. Kitu pekee kitachokufanya ukubaliwe na Bwana ni kuwa na moyo wa kutubu, kuwa na moyo wa kuja mbele za Bwana na kunyenyekea mbele za Bwana kwamba Mungu, tazama nimekuja kwako, wewe ndiyo kimbilio langu. Bwana asifiwe sana. Uwe na moyo wa kusema, kuimba pamoja na mwimbaji asema, Mungu, nimekuja kwako, maana wewe ndiyo kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hapo utakubaliwa na Bwana. Mungu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo watu wote ambao wanatenda dhambi wanakaribisha uadui na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya nne, faida ya nne, unapotubu Mungu anakupa nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa.
Pale tuliposoma ambapo anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya mtenda dhambi au mfanya dhambi ni maisha ya mateso. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa unaishi maisha ya kuteswa sana, na inakuwa ni rahisi sana mapepo kukuvamia au wachawi kukuroga. Unakuwa ni mtu wa kurogeka sana, kwa sababu tayari huna kizuizi. Bwana asifiwe sana. Maana yake milango iko wazi, lakini unapofika hatua ya kuwa na moyo wa toba, moyo wa kutubu, unatengeneza maisha ya kwamba hata shetani mwenyewe atakuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa ni mtu ambaye tayari Mungu amekuwekea uzio, kwa sababu shetani kila akikutafuta, Mungu anasema kwamba huyu ni mali yangu, huyu huwezi kumfikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyakati za kuburudika tumesoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba tuangalie kabla ya kufanya maombi ya pamoja faida nyingine ya kutubu. Toba huleta uponyaji. Bwana asifiwe. Toba huleta uponyaji. Kama unaandika, andika toba huleta uponyaji. Utaandika kitabu kile cha Nyakati wa pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati wa pili 7 mstari wa 14. Toba ya kweli huleta uponyaji. Nitasoma. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe sana. Toba ya kweli huleta uponyaji. Kwa hiyo tunaona Mungu mwenyewe anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Bwana asifiwe sana. Na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Anaposema kwa habari ya kuiponya nchi, anasema kuponya wananchi, kuponya wanadamu, maana yake ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka kile kisa cha yule mtu aliyesikia habari za Yesu Kristo kuwa yuko mahali fulani, kwa sababu ya umati wa watu wakajaribu namna ya kumfikia Kristo. Alikuwa katika nyumba moja hivi, kwa sababu ya umati wa watu. Haleluya! Nataka niwaambie kwa habari ya faida ya kutubu. Walipoona kwamba hawezi kumfikia, mshaisoma ile habari, wakatoboa juu ya paa. Mtu huyo alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ameugua muda mrefu sana. Walipotoboa juu ya bati, Yesu akaona mtu anamshusha katika virago vyake. Yesu akaangalia imani yao. Neno moja ambalo nilisoma pale lisema, akasema, mwanangu, haleluya, umesamehewa dhambi. Haleluya, watu wa Mungu. Alipoambiwa kwamba umesamehewa dhambi, jaribu kusoma, Yesu hajawahi umepona. Alisema umesamehewa dhambi. Aliposema kwamba umesamehewa dhambi, basi hapo hapo akapokea uponyaji. Toba ya kweli inashusha uponyaji. Watu wa Mungu, kama unahitaji uponyaji wa ndani, uponyaji wa nje, fanya toba ya kweli.
Njoo kwa Mungu utapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Luka ile sura ya 5 mstari wa 18. Luka sura ya 5 mstari wa 18. Luka, tunakwenda kumalizia. Naomba kila mmoja aanze kujifikiria, ni wapi ulipokosea, ni wapi ulipomwacha, umrudie Bwana. Bwana asifiwe sana. Luka 5 mstari wa 18, soma kama umefika. Tunaenda kumaliza kufanya maombi ya pamoja. Ningetamani kila mmoja amlilie Bwana, awe na shauku ya kusema, Mungu, naomba unirudishe, unirejeshe. Haleluya, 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 haleluya. Oh, ningeomba kila mmoja muombe Mungu aseme, Bwana, naomba unirejeshe tena, naomba unilete, unirejeshe, unilete karibu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba usome mtu wa Mungu.
Kitabu kile cha Mathayo
Ndio.
soma katika jina la Bwana.
Ndio.
Na tazama, wakaja watu wanamchukua
Luka 5.
kila mtakatifu ya 5 mstari wa 18.
Ndio.
Anasema hivi: na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza,
Ndio.
wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
Ndio.
Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako."
Ndio. Ndio. Haleluya.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, "Ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru?
Ndio. Ndio.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?" Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, "Mnahojiana ninyi mioyoni mwenu?
Ndio. Ndio.
Lililo jepesi ni lipi?
Ndio.
Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende?
Ndio. Ndio.
Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi."
Ndio. Ndio. Ndio.
Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, "Inuka, uchukue kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako."
Ndio. Ndio.
Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Mshangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, "Leo tumeona mambo ya ajabu."
Ndio. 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 Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama hiki kisa cha huyu mtu ambaye alikuwa ana ugonjwa wa kupooza. Yesu alimponya wakati ule mtu alipoanza kusamehewa dhambi. Nimesema kwamba toba ya kweli inatuletea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kisa cha yule mtu walipoona kwamba hakika hatuwezi kumfikia, lakini kwa imani walisikia kwamba huyu Bwana ametembea akiponya watu na kusamehe dhambi za watu. Bwana asifiwe sana. Wakawa na imani ndani ya mioyo yao. Tumesema kwamba kutubu ni kuwa na nia ya dhati ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na nia ya dhati. Kutubu sio maneno mengi kuyapangilia kwa mlolongo mzuri, no. Kutubu ni ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunapokuwa na ile nia ya kutubu ndani ya mioyo yetu, tunapokuwa na nia ya kuja mbele za Bwana kwa machozi na kulia, tukitaka kumrudia Bwana, anapokuwa anaangalia ndani ya mioyo yetu, anasema hakika wana Mchikichini wanataka uponyaji, naye atashuka pamoja na uponyaji. Hautachukua muda na kufunga na kuomba, kwa sababu umechukua hatua ndani ya moyo wako kusema nimeachana na maisha ya dunia, nampokea Bwana Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lazima Yesu atashuka pamoja na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, mwanangu, ondoka zako, umesamehewa dhambi. Watu wakaanza kushangaa, hakika Mungu atakutendea makubwa, na watu wataanza kushangaa, huyu mbona tulikuwa tunamjua hivi? Lakini kwa sababu umechukua hatua, umechukua hatua, umechukua na kufanya nia ya dhati ya kusema namrudia Bwana na kwenda kwa Mungu wangu, hakika watu wataona wakikushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajitwika virago akaondoka zake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka twende kumwomba Mungu. Wapi ni wapi wewe ulipomwacha Bwana? Yesu yuko mahali hapa. Yesu anasema pamoja na sisi. Shauku yake ni kuona watu tukimrudia, tukimkaribia. Nimesema kuwepo mahali hapa haimaanishi kwamba tayari tuko karibu na Mungu. Tunaweza kuja kwa desturi tu, tunaweza kuja kwa sababu ya kupoteza wakati, ili fike masaa ya mchana tule chakula cha mchana, tusubirie jioni tule tulale, halafu tusubirie kuja Jumatatu twende kazini. Lakini tunapaswa kupita hayo. Bwana sifiwe sana. Tunapaswa kufanya maombi ya toba. Kila mmoja ajiulize ni wapi alipomkosea Bwana, ni wapi ulipomwacha Bwana. Yesu yuko mahali pale pale, anatungojea, anasema mwanangu, njoo, njoo, niko pale pale uliponiacha. Kwa nini uliniacha ukaenda mbali? Yule kisa cha yule kijana aliyemwacha baba yake, ilifika mahali akaanza kujilaumu, akasema nami nitachukua hatua, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, oh, nimekukosea, lakini nimemkosea Mungu wangu, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema pamoja na mimi kwamba Baba, nimekuja kwangu, nimekuja kwako. Oh, wangapi wanasema pamoja na mimi kwamba Baba, ninakuja kwako, naomba unisamehe. Kama kutakuwa na mtu ambaye anajua hiyo chorus, naomba anisaidie. Tunataka tufanye maombi, maombi ya toba. Tuombe maombi ya toba. Tumesikia, tumejifunza faida. Uimbe huku ukiwa unamwomba Bwana. Fumba macho yako, hana dhamana ya kumwangalia ndugu yako. Fumba macho huku ukiwa unaimba, imba wimbo huu kama ombi lako binafsi pamoja na Mungu wako, ukimwambia Mungu, usimwangalie jirani yako, usimwangalie ndugu yako, jirani yako hata kupeleka popote, huyo hata kusamehe dhambi. Usimwangalie jirani yako, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana mahali alipo. Fungua macho ya rohoni, haya macho ya damu na nyama yafunge. Tafadhali funga macho, funga macho tafadhali, fungua macho ya rohoni kusema asante Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ulisema kwamba Bwana wewe ni moto ulao, naomba ushushe moto ukaziunguze kamba zote ambazo zimekamata watu wa Mungu, ambazo zimekamata watu, ambao zimekamata fahamu. Watu wamefungwa fahamu, watu wamefungwa fahamu, kamba ambazo zimefunga fahamu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ushushe moto wako, shusha moto wako Bwana, shusha moto wako. Waliokamatwa na mapepo, tumesikia katika kutubu kunaondolewa na dhambi.